Mimi niko hapa tokea 1999 ndio nimenunua eneo langu. Hizi beacon zilikuwa hazipo.
Sasa walipoambiwa kwamba wapime upya tena, Tazama, kesho wanachimbua kupima upya. Sasa ile kuchimbua kupima upya tulitakiwa tufahamishwe na sisi tuwepo, lakini sisi kama walalamikaji tukaambiwa kwamba na hao muambie wahudhurie, yani watakuwa kama wahudhuriaji.
Tunachoomba Mama Samia aingilie kati, atuone sisi tunanyanyasika bila sababu, wananchi wake. Ni hayo tu.
Hali ya sintofahamu na taharuki imeibuka kwa wakazi zaidi ya 50 wa mtaa wa Upendo, wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam baada ya nyumba zao kuwekewa alama ya bomoa lililowafanya waandamane kwa miguu kuelekea ofisi za mwenyekiti wa serikali ya mtaa sambamba na diwani wa maeneo hayo kwa ajili ya kumweleza changamoto hiyo. Wakizungumza na AyoTV, wananchi hao wakiwemo wastaafu wa jeshi wamedai ya kwamba wapo katika mtaa huo takriban miaka 20 iliyopita na wamesema wameshangazwa na alama hizo zenye maandishi ya Tazama, huku uongozi wa mtaa na diwani ukiwa hujawapatia taarifa yoyote.
Ni kwamba walivyokuja kutuandikia bomoa, hatukuwa na taarifa yoyote kutoka kwenye serikali za mtaa, kutoka kwa kiongozi yoyote wa diwani au yoyote wa kiserikali, hatukuwa na taarifa yoyote. Tukashangaa wanakuja wameandika bomoa. Wengine walikuwa hawapo, walikuwa wamesafiri. Mimi nilikuwa niko ndani na nimepumzika. Nikaja nikaitwa kwamba mzee kule wanaandika bomoa bomoa. Nikaja nikawauliza kwa nini mnaandika bomoa? Wakasema tunaandika bomoa kwa sababu uko ndani ya eneo la Tazama. Nikawaonyesha kwamba mbona beacon hizi hapa. Bahati nzuri ni kwamba pale kwangu beacon iko hapa, nyumba yangu imeanzia hapa. Naomba mbona beacon yenu iko pale? Akanijibu kwamba nyinyi mmehamisha nini beacon. Naomba kwa hiyo watu wote kutoka kule mpaka kule tulikubaliana kwa pamoja kwamba tuhamishe beacon. Sasa sisi tunabomoa bana. Sema okay fine, bomoeni. Bomoeni kama mnataka kubomoa bomoeni. Sasa baadaye kweli tukaona kwamba hili swala ni watu wengi, kwa hiyo tuanze kujikusanya. Tukajikusanya. Mara ya kwanza aliitisha diwani kikao. Alipoitisha diwani tukakutana pale, tukaunda na kamati. Sasa tulipokuwa tunakwenda, bahati mbaya sana, bahati mbaya niseme, tukaja tukatofautiana na diwani. Kwa hiyo diwani yuko kivyake na sisi tuko kivyetu. Yeye diwani yaelekea kwamba inawezekana, siwezi nikasema moja kwa moja, yuko upande ule wa Tazama. Sisi tulichochukua jukumu, tulianza kupima sisi wenyewe kama sisi, kwa sababu tunajua uelivu yao ni 30 meters, mita 30. Tulianza kupima. Tulianzia kule mpaka pale walipoishia. Tukapima tukakuta ni mita 30 zipo. Ndio tukajiuliza sasa wanachotaka ni kitu gani? Wao wakatuambia kwamba kutoka usawa nini wa bomba ndio wameanza kupimia. Akasema okay fine, sisi tutafuata sheria. Tunachojua uelivu yenu ni 30 meters.
Naitwa Mchungaji Richard Langula, ni mwenyeji wa eneo hili, mtaa wa Tazama, eneo la Upendo hili. Tatizo letu kwamba tuliamka siku moja tu tukakuta kitendo cha kucholewa nyumba kwamba bomoa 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 bomoa, kuanzia pale Mbuyuni upande huo mpaka hospitali pande mmoja tu. Sasa kilichotushangaza, hatukuwa na taarifa, kwa sababu kawaida ya swala kama hili, kabla ya kufanya kitu chochote, mwenyekiti au kiongozi wa serikali ya mitaa anawaita wananchi kwamba kuna tatizo hili. Kwa hiyo wakati kitendo kitafanyika, wananchi wamejulishwa. Kwa hiyo tulishtukia tu sisi watu wamechora wakiongozwa na mtendaji. Kitu kama hicho kwa kweli kilitupa wasiwasi sana, wakidai kwamba eti tumezidi mipaka yao, kuna mawe yameweka pale tulisogeza. Wakati huo sisi hatukusogeza kwa sababu sisi wengine ni wastaafu wa jeshi. Tulinunua maeneo haya miaka 20 iliyopita, na kabla ya kununua mwenyewe mwenye eneo aliposema hili eneo langu nunua, sisi hatukununua tu, tulimuhusisha mwenyekiti wa serikali za mitaa kama utaratibu ulivyo. Akaja akapima, akatoa hati, tukanunua ili mapato ya serikali yapatikane. Baada ya kununua tukakaa kwa muda wa miaka kama 20 mpaka sasa hivi juzi juzi ndio wanaweka bomoa bomoa.
Sasa sisi swala msingi tunachotaka sisi, eneo lao limeanzia nguzo hii ya unayoiona hii kwenda nguzo hiyo mita 30 kutoka hapa Tanzania mpaka Zambia, ndio utaratibu wao huo. Sasa sababu ya kusema watubomolee nje ya mita 30, sisi hiyo ndio hatuitambui, na tukachukua hatua kuandika barua kwenda kwa mwenyekiti, kwa diwani. Diwani hakujibu kila kitu, alikuwa hayuko tayari kuwa na mawasiliano na sisi, yani kuwa na ushirikiano. Tukaandika barua kwenda kwa mkuu wa wilaya. Sasa majibu alipotoka kwa mkuu wa wilaya, wakajibiwa wao. Sasa walipoambiwa kwamba wapime upya tena, tazama kesho wanachimbua kupima upya. Sasa ile kuchimbua kupima upya tutakiwa tufahamishwe na sisi tuwepo, lakini sisi kama walalamikaji tukaambiwa kwamba na hao muambie wahudhurie, yani watakuwa kama wahudhuriaji. Sasa kitu ambacho tumeshangaa, kwanza kitendo cha kutoarifiwa, mwenyekiti wa serikali za mitaa au mtendaji hakutuambia kwamba kesho kuna swala la kupima upya.
Naitwa Fatuma Juma Ismaili, mkazi wa Mkwajuni Kisiwani. Nilipatwa na mshtuko sana lilipokuja zoezi la TAZAMA, walipokuja nyumbani kwangu. Wakapima, wakasema nimeingia kwenye eneo lao. Wakaniandikia TAZAMA bomoa. Nilipata na mshtuko sana. Yaani sukari ilipanda hivi. Nashukuru tu kulikuwa na majirani wakanisaidia saidia, uwe na amani, uwe na utulivu ili zoezi litaisha. Sasa hawa TAZAMA mbona wamekuja bila taarifa? Na sisi tuna uongozi, hatuko tu kama raia tu wakimbizi, tuna uongozi. Kwa nini uongozi usije kutupa taarifa kama kuna zoezi moja, mbili, tatu linakuja hapa? Sisi tukawa tayari, lakini wamekuja wao kama wao kutuambia tubomoe. Sawa, wanatuambia tubomoe. Mimi ni mjane, nina watoto. Sasa hivi nitaenda wapi? Na hali ilivyokuwa ngumu. Maisha sasa hivi ni magumu. Unapomwambia mtu bomoa, hama, unategemea ataenda wapi na watoto? Sisi tunachoomba, nguzo na nguzo ni mipaka yao. Sisi hatujaingia kwenye eneo lao, mipaka ipo. Mi nipo zaidi ya miaka 15. Wakati nachimba msingi, mbona mlinzi wao yupo anapita kila siku? Kuna wa usiku, kuna wa mchana. Kwa nini wasitustopishe kusema mnaingia kwenye eneo letu? Wale walinzi si wapo? Kama sio unyanyasaji kitu gani? Sisi tunachoomba Mama Samia aingilie kati.
Mohamed Musa. Naenda vizuri, nitaenda vizuri tu. Hapa niko muda mrefu sana, chini ya miaka 30 sasa. Je, hapo nilikaa muda mrefu na serikali ipo sawa. Cha ajabu kilichoshangaza, njia barabara ilikuwa hakuna, ilikuwa na njia tu. Hichi kitu tunatambua, unaelewa? Ewa, sasa hivi tatizo lilitokea. Tazama hiyo kipindi cha kwanza, mwenyekiti wetu Mzee Dewji akatuombea sana kabisa kuhusu swala la TAZAMA. Kipindi cha kwanza hicho, bomoa la msiwabomolee, wataenda wapi? Unabomolea mwanzo mpaka mwisho, mlikuwa wapi mpaka hawa wanajenga? Diwani wetu Mzee Dewji, tatizo hili isiwe tatizo kubwa sana, haiwezekani kuwa hivi. Nafikiri bwana mnielewa. Ehe, sasa basi wekeni alama zenu sawa. Je, alama mweka kuweka? Wameweka.
Majiwe yao haya. Cha kusangaza, jiwe liko mbali na nyumba iko mbali, jibu bomoa. Hichi kitu kidogo kina utatanishi, haiwezekani kubomoa. Umenielewa? Jua lishakuchwa, umeliona mimi nibomoe niende wapi pa kukaa?
Mi kwa majina naitwa Agnes Masanja Kaberere, ni mkazi wa hili eneo la mtaa wa Upendo. Na hii athari iliyotokea kwa kweli imetupa mtafaruku katika mioyo yetu na familia zetu, kwa sababu limekuja ghafla pasipo kupewa taarifa, pasipo kupewa chochote kwamba tunafanya hili zoezi. Tumeshtukia tu tunaandikwa bomoa, tazama bomoa. Tukajiuliza hili shida imetokea wapi? Hatukuwa na majibu, kwa sababu kama maeneo ya hapa, mimi mfano eneo langu nimenunua miaka 27 iliyopita chini ya uangalizi wa serikali za mitaa, na nilipoanza kujenga pia ni chini ya uangalizi wa serikali za mitaa. Lakini cha ajabu naambiwa tena nimesogea kwenye eneo lao. Hapa ndo limenipelekea mimi kupata mashaka kwenye mioyo, kupata mawazo, kujiuliza ni kwa nini imetokea hivi. Wakati naanza kujenga waliniambia nisivuke bikoni yao.
Baada ya kuzungumza na wananchi hao, pia tumemtafuta diwani wa maeneo hayo kwa ajili ya kutueleza hali hiyo ya sintofahamu.
Kwa jina naitwa Zakaria Mkundi, diwani kata ya Vijibweni ndani ya halmashauri ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hili jambo limeshakuwa sasa, maana tokea asubuhi media nyingi zinataka kujua hili jambo, kwa sababu jambo limefika kwenye mamlaka. Sasa sipendi sana kuingilia tena maamuzi ya kimamlaka. Mimi ni mwadabaki kuwa mwakilishi wa jamii kule kwenye mamlaka, kama barua imeshafika watakuja kutoa maelekezo yao ili sasa wao wananchi wapate majibu ya jambo lao. Kwa sababu siwezi kuzungumza sana tena kujua jambo hili mara kwa mara kwenye media, lakini kwa sababu tunatakiwa tutoe ushirikiano kwa vyombo vya habari ili jamii isikie, na mimi nimejitahidi kutoka kwenye kikao kuja kutoa ushirikiano wenu kwa jibu, kwa sababu nilishajibu mara kwa mara kwenye jambo hili. Sasa tunaweza nikarudia tena, tutaweza tukaingiliana huku na huku nikajibu tofauti ikawa sio sahihi. Kwa hiyo mimi niache tu kwamba kusema mamlaka ishapata taarifa hii, wenyewe wana process, wanafuatilia, watakuja kutoa majibu kwa usahihi wakati wake utakapokuwa umefika juu ya jambo hili na kuondoa hizi taharuki zote zinazoweza kujitokeza kwa kipindi cha hivi sasa.
Ukimaanisha mamlaka ni kwa maana ngazi ya wilaya ama wenyewe?
Ile jambo lilifika kwangu, nilikaa na wanajamii na nikajaribu kuwaasa na kuwaeleza uhalisia wa hili jambo. Sasa na wenyewe wakaamua kulipeleka kwenye mamlaka ya ngazi ya wilaya. Basi nadhani mamlaka ya ngazi ya wilaya watalitolea majibu, kwa sababu na wenyewe nao kuwapo wataalamu, sera zipo na taratibu zake za kisheria, watatutolea miongozo na ufafanuzi wa hili jambo. Litakwisha, tunajua litakwisha.
Na lakini jambo hili wewe walifahamu muda mrefu.
Jambo hili kabla sijaingia madarakani lilipo, walishakuja kuweka alama muda mrefu. Mara ya kwanza wakaja kuweka, mara ya pili hawatazama, mara ya tatu wameweka eneo lao hapo ambao wanaona kama ni eneo lao. Sasa labda kwa sababu sasa wageni wameingia ni wengi, labda naona kama ikawa ni kitu kipya, lakini ni jambo ambalo mara kwa mara kulikuwa zinawekwa hizi alama, tunaziona zinawekwa, wanakuja na kumbushia. Kama ndio hivyo, sasa hivi mji unakuwa, wageni wameingia wengi, kwa hiyo mambo kama lazima yatajitokeza tu na taharuki zitakuwepo.
Pengine wito wako sasa kwa wakazi wa maeneo yako ambao wako chini yako, wengine wana taharuki, labda wengine wana hofu, presha zinapanda, sukari.
Mimi nikiwaasa tu wanajamii wangu, wananchi, wapiga kura wangu wawe na utulivu, na wanatakiwa wafikie kipindi wajenge imani kwa baadhi ya viongozi ambao wao wameweka madarakani juu wanapotatua tatizo lao la kijamii. Lakini leo mtaanza hapa, kesho mtaenda kule, kesho kule mtaenda kule, hapa mtavurugana vurugana, mwisho wa siku haki za hawa watu au jamii mwisho wa siku zitaingia matatizoni, watapoteza haki zao pasipo kupata taratibu. Kwa hiyo wawe watulivu. Sasa tukianza leo utaenda hapa, utaenda hapa, utaenda hapa, wapi tutaweza kupaamini? Tutaweza tukakwama kuweza kutatua tatizo kwa wakati.